طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدور.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kama qala Allah ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa ila al-akhir al-aya. Ikhwani fillah, awwalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zangu katika imani, awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa hisani yake kubwa kabisa na kwa mapenzi yake makubwa kabisa, mapenzi ambayo hayawezi kuyamiliki mwanadamu au kiumbe cha aina yoyote, kwa maana kwa kiumbe zake, wala ihsani ambayo hawezi kuitoa kiumbe kwa kiumbe mwingine isipokuwa sifa hizo ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye tu ndiyo mwenye kupewa shukurani na kuhimidiwa na kuweza kushukuriwa kwa kila hali. Kwa nini? Kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilika na kila sifa. Lakini pia sala na salama zimwendee na kumfikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya yeye mtume, rehma na amani ziwe juu yake, ili iwe ni sababu ya ibada zetu kuweza kupitia katika jina lake na kuweza kupata rehma na nguvu za ibada zetu na kukubaliwa kwa ibada zetu. Hivyo basi, kwa utangulizi huu tutambue na kufahamu ya kwamba leo ni siku ya Ijumaa, ni siku tukufu, ni siku ambayo kwa Muislamu anaifanya au imefanya siku hii kuwa ni sikukuu, ni siku ya kufurahi. Lakini sio tu sikukuu kwa maana ya kufurahi, lakini ni kuwa na mazingatio namna gani Ijumaa ya nyuma na Ijumaa hii, jinsi gani na kwa namna gani ameweza kufanya ibada zake kwa ukamilifu na ikawa ni sababu ya kusameheka yeye makosa yake madogo madogo. Na amejifunza nini Muislamu kutokea Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii? Ameweza kufahamu kitu gani katika Uislamu wake? Jitihada gani Muislamu ameifanya na amechukua ya maksudi ili kuweza kupata elimu katika kujua ibada zake na kumtambua muumba wake. Haya ni masala ambayo Muislamu anapaswa kujua, sio kwamba siku tu iliondoka nimeswali. Muislamu anapaswa kujua nimefanya ibada, nimemfanyia nani, na je, ibada hii nimeswali kwa sharti zake, au ibada hii nimetekeleza kwa nguzo zake, kwa sharti zake? Haya ndiyo masala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni sababu ya kutimiliza mitume zama hadi zama, ili kuja kumtanabaisha huyu mwanadamu aweze kuishi namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Kinyume cha hapo, ndugu zangu, sisi tutakuwa tunacheza, tunafanya mchezo, siku zinaondoka, muda Unakimbia kama hivyo, unaisha bila kupata faida ya namna yoyote. Ndugu zangu, kama nilivyosema, leo ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ya leo ili isiende bure, na kwa kuwa sisi wanadamu tunakuwa ni wenye kuwa na mambo mbalimbali ya dunia, tuna mazongo mengi, basi tunakumbushana kidogo kabla mimbari haijapandwa na mhutubu, ili tuweze kufanya nyoyo zetu ziweze kuwa tawajuhi katika kupokea hotuba yetu. Kwa hivyo, kabla ya hotuba tutanguliza maneno kidogo ili kuweza kufanya nyoyo iwe katika hali ya usawa. Kwa hivyo, maudhui yetu ya leo tutakumbushana kunako umuhimu au majukumu mbalimbali ambayo tuliyokuwa nayo katika jamii zetu, aidha katika familia zetu. Ndugu zangu, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ni mlezi. Hivyo basi, kuanzia ulezi wa awali wa nafsi yake mtu mwenyewe mpaka familia kwa ujumla. Kwa hivyo ule uthamani wa malezi na utukufu au ule msingi wa malezi tutakumbushana muda huu kabla ya hotuba yetu. Kwa hakika ndugu zangu, fa inna min ahami alwajibati, hakika miongoni mwa yale mambo ambayo ni wajibu, yale mambo ambayo ni muhimu kabisa, ya kiwajibu kabisa, anasema al-amanat, ni yale mambo ambayo tuliyopewa, zile amana ambazo tulizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena al-azimati allati yajibu ala al-abdi, zile amana tulizopewa ndio zile amana tukufu ambazo amepewa mja. Anasema ayatania biha fi hadhihi alhayati la, ni mtu kuweza kuwa makini kuchukulia zile amana kwa umuhimu, azichukue zile amana azifanye kuwa ni za muhimu kabisa katika uhai wake, uhai wa hii dunia, katika uhai wa hii dunia, katika kuwalea al-abnau ambao ni watoto. Min jumlati al-amanati al-azimati allati amara Allahu biha biriayatiha, ni kutokana na ule ujumla wa amana tukufu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha katika kuzichunga kwake huyu mja au huyu mwanadamu. Kwa hiyo watoto, ndugu zangu, ni amana kutoka kwa Allah, na sote tunatambua amana. Mtu anapopewa amana ni kwamba anatakiwa aichunge, aiangalie, aihifadhi, ili yule mwenye amana yake akija kuihitaji basi aichukue vile alivyoitoa. Wanasema allati amara Allahu azza wa jalla biriayatiha, ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha kwayo kwa huo kuichunga kwake hiyo amana, lakini pia sio kuichunga tu, wa hifdhiha, na kuihifadhi. Yatakiwa ichungwe, lakini pia iangaliwe hiyo amana, kama qala Allahu ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anavyoieleza Amana hiyo ndani ya kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'ani, katika sura Al-Ma'arij aya ya 32 kama sikosea, Allah anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Walladhina hum, na wale ambao kwamba hum wao, liamanatihim, kwa amana zao au katika amana zao, wa ahdihim, na ahadi zao, raun, ni wenye kuzichunga. Wale ambao katika amana zao na ahadi zao wamekuwa ni wenye au wanazichunga. Kwa hivyo tunakuja kuona kwamba amana zipo za namna mbalimbali. Mtoto ni amana, umepewa jambo uliangalie, kazi uliangalie, usimamie, ni amana. Sehemu yoyote umekabidhiwa jambo ulisimamie, ni amana. Kwa hivyo lazima uwe mkweli na mwaminifu ili uweze kuichunga ile amana iweze kwenda katika hali ya usawa na uaminifu. Lakini pia na ahadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tumekuwa ni wenye kuchukua ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzisimamia vyema amri zake, sheria zake, basi tuzilinde na kuzihifadhi ili tuweze kuwa ni katika hali ya kusimamia amana hizo na ahadi hizo. Ndugu zangu, leo tukiangalia kuna vituo mbalimbali vimefunguliwa kwa ajili ya kulea watoto wenye wazazi na wasiokuwa na wazazi, wako katika vituo. Ima kwa matatizo madogo madogo ya familia, mtoto amekuwa mtaani, ameonekana hana mzazi, ameonekana hana baba, ameonekana hana mama. Lakini ukiangalia watoto hao wazazi wanao, lakini wamekuwa hawana ushirikiano wa kumlea huyu mtoto, basi imekuwa ni zawadi ya watu wasiokuwa na maadili kumchukua huyu mtoto ili waweze kumlea. Lakini amekuwa analeleka bila kuwa na maadili. Kwa nini? Amekosa kulelewa na baba na mama. Kwa hivyo tuangalieni wazazi, hizi ni amana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, na kama ni amana basi tunatakiwa sisi tuiangalie na tuilee, tuihifadhi na tuichunge amana hii. Leo sisi tunaingia msikitini ni kwa namna tulivyolelewa malezi mazuri, ndio leo tuko msikitini muda huu tunamkumbuka Allah, tunamhofu Allah. Sasa na sisi kama kizazi hichi hatukukihifadhi, hatukukichunga, baadaye tunakuja kutengeneza bomu, halafu kisha tunailaumu serikali. Na serikali kazi yake ni moja, inamchukua mtoto inampiga pingu, polisi, polisi, magereza, imemaliza. Kwa hivyo kumbe ni wajibu wetu sisi wenyewe wazazi kuweza kuziangalia familia zetu na kuzipa maadili yaliyo mema na kuweza kuwatambulisha kwamba Allah ni nani, ana nguvu gani, ana uwezo gani, na anataka sisi tuishi katika ulimwengu huu wa ardhi katika namna gani. Leo baba akirudi nyumbani, akiandaliwa maji, amekoga, amekaa kwenye TV yake, hata hiyo saa 2 ya adhana hana habari nayo, hajui. Kwa kuwa yeye haingii msikitini, basi hata mtoto pia Hana habari ya kujua ameingia msikitini. Licha ya mtoto, basi hata huyo mke naye kuweza kujua ametekeleza amri ya Allah. Ndio ahadi hiyo. Hatutambui, hatuna mazingatio. Sasa Allah anasema wale ambao amewapa amana zake na wakachukua ahadi kwake, basi wanatakiwa wazichunge, wazilinde, wazihifadhi. Leo mtu akipewa amana akihifadhi, alafu kisha mwenye amana yake akaja kuichukua, hali ya kuwa ikiwa pungufu, lazima sifa itakwenda mtaani vibaya. Na fulani ukimfanyia hiki mambo hayaendi, sio kweli, sio mwaminifu. Kwa hivyo ndugu zangu, tulindeni amana ambazo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani sura nyingine, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah anazungumza kwa wale ambao walioamini, ambao wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao wako tayari kutekeleza amri zake, sheria zake. Anasema enyi ambao mlioamini, msimfanyie Mwenyezi Mungu khiana na mtume wake, na wala msizifanyie khiana zile amana mlizopewa, mlizokabidhiwa na Allah, hali ya kuwa na nyinyi mnajua kabisa kama hizo ni amana. Kwa hivyo ndugu zangu, kubwa kabisa lengo, makusudio ni kuweza kuwalea watoto katika misingi iliyo bora, ni kuweza kuangalia watoto kwa ukarimu. Watoto au mtoto akimtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni sababu ya mtaa kuwa na amani. Mtoto akimtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajua thamani ya Mwenyezi Mungu. Mtoto akimtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajua kumbe kuna kufa na kuna kufufuliwa na kuna kuhesabiwa. Kwa hiyo atajichunga, atajilinda katika kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama mtoto hakumtambua Allah akaitambua dunia, ndiyo pale mzazi anapigwa roba mchana kweupe. Kwa nini? Mtoto ameutambua ulimwengu na kwenda polisi na magereza haoni kwake tabu, hashtuki. Kwa nini? Hakutambua thamani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakutambua kwamba Mungu ana nafasi gani kwake yeye, hakutambua dini kwake yeye ni kitu gani, hakumtambua hata huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo tunamheshimu na kumthamini na kumtukuza, hawezi kumtambua. Lakini pia wala hawezi kuwa na ustaarabu wa aina yoyote. Ndio ile utasikia anasalimiwa anasema poa, shwari, shega, mukide, ile ile, mule mule. Mtoto wa Kiislamu anazungumza maneno haya mbele ya baba, mbele ya mama. Kwa nini? Hakuwa na malezi. Wazazi hawakuangalia huyu mtoto anakulaje, hajawahi kula naye akajua ukubwa wa tonge lake, ukubwa kasi ya ulaji wake, tabia yake ya ulaji, anakulaje, anakataje tonge, ugali anaushikaje, mboga anafanyaje. Yeye anajua kula na mkewe, aidha kula peke yake, aidha kula hotelini. Haya ni madhaifu tulionayo au yaliyopo katika familia zetu.
Lakini pia ni majukumu pia ya sisi walimu kuwafundisha watoto katika madarisi zetu namna ya kuwaheshimu wazazi, namna ya kuwaheshimu wakubwa, adabu za kula. Pamoja na jitihada za walimu wanazozifanya, lakini bado mtoto akifika nyumbani haulizwi umesoma nini, umesomeshwa nini. Mzazi anakuwa mbali kabisa na malezi. Leo kama sote sisi tungelikuwa na malezi sahihi sawa, huu msikiti ulikuwa ni mdogo kwa idadi ya kaya za Kiislamu katika kata hii au katika mitaa yetu, na wingi wa Waislamu na uchache wa misikiti katika kata hii. Leo muda huu, kama kweli tulikuwa tuna mazingatio na malezi bora kama tulivyoelewa sisi, hapa palikuwa ni padogo. Kwa hivyo tunatakiwa tuzinduke Waislamu, tuone ni jinsi gani kizazi kinavyopotoka. Vile tulivyolelewa sisi, tulivyo watoto wetu, familia zetu, jamaa zetu na ndugu zetu. Ile tabia ya kusema kama huyu mtoto wa fulani, hiyo si kauli. Wazee wetu walikuwa wakipokewa, nyinyi wazee mashahidi, mababu zetu walikuwa wakipokewa vifurushi kutoka masokoni na mtoto wa nyumba ya ngapi huko. Leo mtoto akimwona mkubwa na anamjua, sio amjui, anamjua, ndio kwanza anafanya ya kwake. Lakini kama huyu mtoto mimi ningemwelekeza, unavyoona mimi ndivyo namuona mzee fulani na mzee fulani na mzee fulani na mzee fulani. Watoto wetu kwa wingi wa takwimu ya serikali, msikiti ulikuwa hautoshi, watoto walikuwa ni wengi kushinda sisi. Kwa hivyo na sasa hivi alhamdulillah, serikali imeweka mapumziko, watakuwa mapumziko ya siku 30. Kwa hivyo ni majukumu yetu sisi wazazi kukaa nao, kuwaelimisha na kuwatambulisha, lakini pia walitambue dini yao tukufu. Mwenyezi Mungu atuongoze, atufahamishe, tuweze kuyatekeleza haya inshallah. Subhanaka alhamdi, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.